Lori wanaosafirisha mizigo kwenye barabara ya Mombasa Malaba wamelalamikia pakubwa kucheleweshwa kwa zaidi ya siku 4 katika kituo cha kupima uzani cha Webuye kutokana na kufeli kwa mashine. Wanasema kuwa licha ya kutozwa faini kubeba mizigo kupita kiasi, wamesalia kulipa maegesho huku wakihangaika na kumudu mahitaji ya kila siku. Wamesikitikia pakubwa namna ya uzani unavyojiongeza wafikapo katika kituo hicho cha Webuye tofauti na vituo vingine, huku wakirai serikali kuingilia katikati na kutafuta ama kutatua utata huo, la usivyo waandamane na kutatiza shughuli za uchukuzi kwenye barabara hiyo. Usimamizi wa kituo hicho umesema kuwa unaendelea na juhudi za kurejesha shughuli za kawaida, madereva wakitakiwa kuwa watulivu.
Sasa sio ndio tunataka. Nimefainiwa shilingi 311,712. Hiyo pesa nimeambia bosi yangu kweli ameilipa on Saturday saa 5 asubuhi. Leo ni Monday, sijarilisiwa Webuye Weighbridge. Niko hapa kutoka Saturday nimelipa mpaka leo, ila ninapoingia kwa hii ofisi ya Webuye wanajibu tu, naambiwa system ni mbaya, system ni mbaya, system tunarekebisha. Ofisi yetu haijatuambia tulilisi magari, lakini ninapouliza Mariakani Mombasa, wale watu walilipa na system ikiwa mbaya, wamerilisiwa wameenda.
Na huo mzigo nimepita weighbridge ya Mariakani, nimepita weighbridge ya Nairobi ambao ni Mlolongo, nimepita weighbridge ambao ni ya Gilgil, nimeingia Webuye leo asubuhi. Kile chenye wameniambia nimepitisha tani 600. Bosi wangu ameniuliza hizo tani 600 nimetoa wapi? Kwa sababu hizo weighbridge zote nimepita kutoka Mombasa, hakuna weighbridge hata moja nimefanya nini? Nimeambiwa ya kwamba nimezidisha. Nikifika Webuye naambiwa nimezidisha. Hii weighbridge ya Webuye ina shida gani?
Uozo wa Webuye lazima ijulikane. Wafanyikazi wa Webuye ni watepetevu, hawana heshima kwa madereva. Lazima tujue ni nini inaendelea hapa Webuye.
Parking fee tunalipa $50 na tuko Kenya hapa, hata si Kenya shilling. $50. Sasa mimi nimelipa fine na nimeshinda kupata risiti yangu ya kutoka, nilipe, nitalipa namna gani?
Namna msito.